Naam, ndugu zangu, karibu tena. Ndugu yangu Chaji, hebu kaa, kwa sababu ukikaa kunaonekana huyu ndo anakuoa, sio wewe ndo unamuoa. Huyu ametoka mkono wa kushoto.
Oh, mkono wa kushoto ni mke wangu.
Kaa upande wa huko. Safi. Safi. Na mimi nikiwa kama mtumishi nitakaa hapa. Ndiyo ndugu zangu. Hapa
Sasa hapa unakuwa wewe mke wangu, wewe na huyu.
wewe kwa Bwana hakuna hivyo, kwa Bwana wewe ndo unamuoa huyu. Mimi niko tu hapa kama shahidi.
Sasa mkono wa kushoto huko.
Tulia. Naam, ndugu zangu, habari tena. Karibuni leo katika ndoa kati ya Bwana Richard Mkasa pamoja na Mama Amina.
Sawa.
Naam, ndugu zangu, karibuni leo tena katika ndoa tunaenda kuifungisha mimi mtumishi wenu ananiita Kwebo, kati ya Bwana Richard Mkasa pamoja na Mama Amina.
Sala.
Sara. Ndio. Tunaanza na Mama Amina, si Mama Amina tena. Sara, umekubali kuolewa na Bwana Richard Mkasa?
Yes. Niko tayari.
Wewe uko makini, njoo. Subiri, wewe subiri. Nisikilize. Huyu wakati anakutongoza alikwambia nini?
Huyu ni mfanya ni mwalimu.
Alikwambia mshahara wake bei gani?
Mshahara wake ni 500,000.
Sasa katika hizo 500,000 kata kule sifuri mbili, zitabaki sifuri ngapi?
Unabaki nne.
Utamweza huyu? Mshahara 50,000, mtawezana nyie? Njoo nishaku hiyo nimekusanua wewe, usimwambie mtu yoyote. Richard Mkasa, umekubali kumuoa eti Mama Amina tena binti Sara?
Unalazimisha Mama Amina.
Sara ndio umekubali kumuoa.
Yeah.
Wewe na kujiongeza. Hivi wewe na ujiongeze, kwa nini namuita Mama Amina?
Kwa nini?
Hii ndoa yake ya 8, yaani ukimuona kuwa ndoa ya 8 na kila ndoa hiyo ana watoto hawa, mtaweza kuolea hiyo familia?
Kwa 2 mara 8.
Je, jiongeze hapo.
Familia za zamani.
Haya, sasa niambie, utaweza kuilea hiyo familia kwa mshahara wako huo? Njoo tumalize. Naam, narudia tena waumini, tunarudia tena hapo tuelewane.
Sasa unachorudia tena nini? Mtu wewe unaoaje mwanamke ana watoto 18 mzee? Hebu achana na mimi, achana
Mshahara wako 50,000, umenidanganya, unataka mimi nikateseke? Yaani sikubali, nimekwambia sitaki.
Naam, ndugu waumini, hapa ndoa hakuna tena. Tuenjoy, tuendelee na safari zetu. Kama mtu ana safari endelea nayo. Ndoa hakuna tena, nimemaliza.